Inakisiwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 40 zinahitajika kukabiliana na janga la CORONA na kuilazimu Wizara ya Hazina ya Kitaifa kutathmini upya mpangilio wa bajeti ya mwaka 2019/2020. Kufikia sasa, Wizara ya Afya imetumia zaidi ya shilingi bilioni 1.3 kufadhili shughuli zinazofungamana na janga la CORONA. Kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa kutoka Jumba la Afya kwa kamati ya Bunge la Kitaifa inayoongozwa na Sabina Chege, shilingi milioni 300 zimetolewa na serikali ya Kenya, huku Benki ya Dunia ikitoa shilingi bilioni 1. Imeigharimu serikali shilingi milioni 42 kukodisha ambulensi 15 za kuwasafirisha watu wanaoshukiwa kuwa na virusi vya CORONA, huku shilingi milioni 12 zikitengwa kugharamia karantini ya siku 90 kwa wahudumu wa afya 30. Shilingi milioni 2 zimetumika kuwapa wafanyikazi 500 kadi za simu, huku shilingi milioni 14.4 zikigharamia ukarabati na mafuta ya magari 30 kwa kima cha shilingi 40,000 kwa kila gari kila wiki. Chai na vitafunio vimetafuna shilingi milioni 4, huku gharama ya uchapishaji ikitajwa kama shilingi milioni 6.5. Pia zipo shilingi milioni 70 zilizotumika kugharamia mawasiliano, huku huduma za kituo cha watu kupiga simu kutafuta majibu ya maswali kuhusu janga la CORONA zikigharimu shilingi milioni 11.8. Ipo pia gharama ya shilingi milioni 9 ya kuchapisha fomu za kuwaruhusu watu kusafiri, zile za karantini na za kuwaruhusu wagonjwa na watu waliowekwa kwenye karantini kuondoka. Gharama kubwa ya kitita cha shilingi bilioni 1 imetengewa ununuzi wa vifaa vya kuwakinga wahudumu wa afya, vifaa vya maabara na vile vya kuwapima wagonjwa wa COVID-19. Kwa jumla shilingi milioni 805 zikitengewa shirika la KEMSA kwa ununuzi wa vifaa hivi muhimu. Pia kuna shilingi milioni 316 zilizotumika kununua mseto wa vifaa vya afya na shilingi milioni 11.6 zilizoorodheshwa kama gharama ya kufanikisha ununuzi wa vifaa hivyo muhimu. Kati ya shilingi milioni 300 zilizotolewa na serikali, shilingi milioni 10 zilitumika kuwasaidia wanafunzi wa Kenya wanaoishi mjini Wuhan, Uchina, ambao ni chimbuko la virusi vya CORONA. Shilingi milioni 75 zikikabidhiwa Wizara ya Ulinzi ili kuweka mikakati ya kuwalinda na kuwaandaa wanajeshi kutokana na kusambaa kwa virusi vya CORONA. Shilingi milioni 10 zikitengewa huduma ya vijana kwa taifa NYS kutoa huduma za kusimamia vituo vya karantini. Hospitali Kuu ya Kenyatta ikipokea shilingi milioni 150 kuongeza idadi ya vitanda vya kuwalaza wagonjwa katika kituo cha Mbagathi, na shilingi milioni 5 kutengewa idara ya habari na mawasiliano kutoa hamasisho kwa jamii. Pia kipo kiasi cha shilingi milioni 1.5 kilichogharamia ukarabati wa barabara zinazoelekea kituo cha afya cha Mbagathi na shilingi milioni 48.5 zikisalia katika jumba la afya kufadhili shughuli za dharura na mwongozo katika makabiliano na janga la CORONA. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.